Riggy G, nimesikia Zakayo anasema ulimuomba 10 billion akakunyima ndio maana alikuacha.
Yeah? That is what shocked me.
So hiyo story yote alikuwa anasema ni uongo.
Ni uongo.
Ni nani anasema uongo?
Rais, wewe.
Tuheshimiane please.
Wewe.
Sisi hapana watu wa kutishwa.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye.
Sasa wewe ulimuomba pesa ngapi?
8 million.
Eti ngapi?
8 million.
Alafu nimesikia 2027 unasimama urais.
Si ndio?
Mi naona Zaka atakushinda.
Hiyo ni ndoto ya mchana.
Wewe unaona Zaka atakuwa namba ngapi?
Atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu.
So uko sure kabisa utakuwa namba 1?
Yes.
Imagine useme hivyo vyote alafu Zaka akushinde.
Sitakuwa hiyo ni ujinga.
Hiyo hata ni uwazimu.
Ati ni nini?
Wazimu.
Wazimu. Yeah.
Na leo tunaenda kusikiza uongo na tumeambiwa tunalipwa.
Ulipishe bei kali.
Kwa nini?
Kwa sababu uongo ni kitu baya.
Kwani kusikiza uongo ni pesa ngapi?
Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele.
Na sio ni pesa mzuri na kushangilia.
Ni shilingi 10,000.
Ni 2,000 kupiga makofi.
2,000 kupiga makofi. Na kucheka.
5,000.
5,000.
Ronyash, unajua vieta?
Si ndio?
Sasa nilikuwa nataka uniwekee pesa kwa hiyo simu yako tucheze.
Sitaki.
Mbona hutaki tucheze? Imagine ukiweka shilingi moja unaweza toa hata 1,000.
Wewe mtu, wewe. Ni nini na kuwasha?
Ni vile niko na 500 nataka kuweka zote nitoe 10,000 nilipe rent.
Siwe kwisha.
Kwisha aje? Kwani kucheza ni mbaya?
Si ndio?
Acha niweke hiyo 500 yote. Sijui hiyo ndege ikianguka nitafanya nini.
Unaweza kujinyonga? Unaweza kujinyonga ama?
We sema tu hivyo, najua utakuwa na tamaa ya kucheza nikishinda hiyo pesa.
Ishindwe.
Hata ukifanya nini lazima nitacheza. Uhunye, uko wapi?
Yeah? Mimi niko nyumbani.
Unafanya nini kwa nyumba? Ama umeogopa hii kiangazi na hii vumbi?
Siwezi nikaogopa.
Anyway, nini hiyo nimesikia baba na Zakayo walisign?
Ati nusu mkate.
Riggy G, mbona unashtuka? Kwani huku unajua?
Sikuwa najua.
Kwanza unajua nani aliwaunganisha hadi wakakuwa kitu kimoja?
Msiseme ni mimi.
Ni wewe.
Mimi?
Wewe.
Wacha story mingi hapa ba.
Ama Ronyashi nadanganya.
It is true.
Na Uhunye baba alifanya aje hadi akaingia State House?
Kupitia mlango wa nyuma.
Najua wewe ndio ulimsaidia kuingia.
Usifikiri hatujui.
Riggy G, sasa umesikia?
Kama tunaenda uchaguzi ati wale wameshindwa ati wanaingizwa ndani. Then iko haja gani ya kusumbua raia? Si tuachane na mambo ya uchaguzi, tuite wazee ya nyumba kumi wagawe viti.